Mtazamaji, vifo vya wanafunzi wasichana katika shule ya Moi Girls kupitia mkasa wa moto viliwatia uchungu sana Wakenya kote nchini. Miongoni mwa aliyefariki ni Mary Jengo, aliaga dunia baada ya kuwasaidia wenzake kutoroka kwenye moto na moshi uliokuwa ukifuka kwenye bweni hilo. KTN News ilitembelea familia ya marehemu msichana huyo mtaani Mukuru Kayaba hapa Nairobi na kupata umaarufu wa msichana huyu ambaye alionyesha ukakamavu muda wote wakati wa uhai wake.
Alikuwa tumaini letu kwa sisi.
Ananiambia, mama, wacha tu watu watucheke, sisi ni maskini, lakini siku moja nitakutoa kwa hii kijiji, nitakupeleka mbali.
Wazazi wa marehemu Mary Jengo, mwanafunzi shupavu aliyepoteza uhai alipokuwa akijaribu kuwaokoa wanafunzi wenzake kwenye mkasa wa moto shuleni Moi hapa jijini Nairobi. Wasichana 10 walipokonywa uhai. Maisha yao katika mtaa wa mabanda wa Mukuru jijini Nairobi hayakuwa kikwazo kwa msichana Mary kujizatiti masomoni na kutia fora darasani, akifahamu fika kwamba hiyo tu ndiyo ilikuwa njia pekee ya kujikwamua kutoka kwenye ufukara.
Alikuwa tumaini letu kwa sisi ya kukua aokoe sisi mahali tunakaa na vile tunaishi maisha tunakaa, atutoe hapo. It was my hope. Yeah.
Alipofaulu vyema mtihani wa kukamilisha elimu ya shule ya msingi KCPE mwaka jana na kuitwa kuanza elimu ya sekondari katika shule ya taifa ya wasichana ya Starehe, shangwe na hoihoi zilitanda mtaa wa Mukuru Kayaba na jina lake likawa vinywani mwa wakazi mtaani.
Alikuwa anatokea kuwa nambari la kwanza, la pili ama ya tatu. Na wakati walifanya mtihani wa kitaifa, walimu wote wa hii shule tulikuwa na uhakika ya kwamba Meg ata perform vizuri na ataweza kupata shule nzuri.
Ada ya masomo haikuwa rahisi kupata. Penye nia pana njia. Msichana mkakamavu akawaahidi wazazi kuwa alama zake zitampa mfadhili kwenye masomo yake.
Kwanza mtoto aliniahidi, kaniambia, mama, nimehangaika na hao watoto wengine wetu wawili, kijana na msichana, ukiwapeleka shule, lakini mimi nakuahidi hautalipa school fees yangu. Mimi mwenyewe nitafanya bidii. Enyewe alifanya bidii na akapata sponsor, kaenda shule.
Waliomfahamu walimuita Meg. Bidii ya Meg inaenziwa na kuzungumziwa na walimu wake pamoja na wazazi wake.
Nilimjua Mary Jengo kuanzia akiwa mtoto mdogo. Alianza shule ya chekechea katika shule yetu na alikuwa mwanafunzi mwenye bidii.
Kifo cha Meg kilikuja ghafla na mwanya aliowacha hautazibika kwa urahisi. Wazazi wake wanaishi na maradhi ya shinikizo ya damu, haswa mama yake aliye na uvimbe wa ndani. Wanatiwa moyo mara kwa mara na wanafunzi wa Moi Girls ambao huja kuwapa pole. Methali ya yaliyopita si ndwele tugange yajayo haina maana kwa wazazi hawa. Wameachwa na maswali chungu nzima wasipate jibu la ni ibilisi yupi aliyopokonya mtoto wao mpendwa aliyekuwa na matumaini maishani kapoteza maisha bwenini.
Sasa sisi tulifurahia mtoto amepata sponsor, amempeleka shule, atasoma. Sasa wakati hiyo mambo yote imetokea, tumeamini ni accident.
Ndoto ya marehemu ya kuwa mwanasheria nchini Kenya ilizimwa na moto huo uliosababisha simanzi kwa taifa nzima. Yeye na wenzake wengine 9 wakaaga dunia kutokana na uhayawani wa mtu aliyeamua kuwa uhai wa mwanadamu mwenzake si kitu cha kuthamini.